Karibu sana Manungu Stadium, miwa ikifanyiwa umwagiliaji pembeni ya dimba la Manungu Stadium, kundiko ambako anajivunia Mtibwa Sugar Football Club. Ni mchezo wa kirafiki, Singida Big Stars United wanakaribishwa hapa. Big Stars kwa upande wa Mtibwa Sugar wametoka kucheza dhidi ya Fountain Gate wakipata ushindi wa mabao 2-1, mabao ambayo alifungwa na Omari Buzungu, kijana kutoka under 20, Balama Mapinduzi Elia, mchezaji mpya huyu kutoka Young Africans, ndiye aliwafungia bao hili. Oliveira, hawa ni Singida Big Stars. Deus Kaseke anaonekana akiwa ameanza. Brazili hawa ambao wamekuja kukipiga Tanzania. Soka samba, Shafiki Batambuze mkongwe sana Tanzania hapa, alicheza Singida United ikashuka daraja akaibukia DTB ambayo ndo sasa Singida Big Stars, lakini pia aliwahi kucheza Simba. Wakati wao Mtibwa Sugar akiwa amevalia uzi wa blue. Hapana shaka huu ni uzi wa muda mfupi tu, sidhani kama unaweza kuwa ni uzi rasmi kisha kumalizia upande gani. Hiki ni kikosi cha Mtibwa Sugar ambacho kinakwenda kuanza leo. Mlinda lango wa zamani wa Yanga Faruku Shikalo, lakini Pasco Kitenge Kadiamba yumo pia, Balama Mapinduzi Elia kwa sehemu kubwa sana. Ni takriban wachezaji 20 wameachiwa na 20 wamesajiliwa. Hawa ni Singida Big Stars Football Club. Metacha Boniface Mnata pia ni kipa wa zamani wa Yanga. Singida Big Stars hawa bench, Salum Mayanga akiwa na Awadh Salum Juma. Hili ni bench la Mtibwa Sugar. Hans van der Pluijm, kocha wa zamani wa Yanga, sasa hivi akihudumu Singida Big Stars United. Hapana shaka Rafael Kambi wakati wote kuanzia sasa anajitayarisha kupuliza kipenga cha kuanzisha mchezo. Karibu sana Manungu Stadium. Faruku Shikalo jezi yake imeandikwa toba mgongoni. Mimi ni Gwalugano Mwakalobo ambaye ninasherehesha mtanange huu, tukianza na dakika 45 za kipindi cha kwanza. Paul Godfrey imeingizwa ndani tayari. Haya, jaribu kuingiza kule, shaingia ndani ya box Brazilian. Bado Pasco Kitenge Kadiamba sasa na Ismail Aidan Muhesa. Mpira wanayo sasa, ampoteza mali, watafanya nini? Anawapunguza. Oh, Brazilian soka jaribu kutafuta njia, ni vipi anaingiza ingiza ndani kule. Oh, amefanikiwa kucheza Kaseke. Yes, wanapata bao, wanapata bao Singida Big Stars. Deus Kaseke walitia ekaeka pale, wamekubali wenyewe Mtibwa Sugar. Ile haikuwa tu changamoto, ilikuwa ni changa balaa. Deus David Kaseke alifunga dhidi ya Zanaco katika mchezo wa Singida Big Stars Football Club Day pale Liti Stadium. Charles Ilanfya katikati ya dimba tayari kuanzisha boli hili. Ilikuwa hivi, aliwachekecha Dario Frederico da Silva Jr kisha akafungua kuomba mpira ule na akatoa pasi kwa Deus David Kaseke, wakaimaliza kazi kirahisi sana. Inaachiwa pasi nzuri sana na imefika ni kwa Kelvin Sabato. Sabato kwa Deus Kaseke, hafanyi chochote. Shafiki Batambuze ingiza kona ndani ya boksi kule, lakini bado imo ndani ya uwanja. Ismail Aidan Muhesa, oh, nzuri ile, lakini amewekwa chini. Alikuwa anaondoka kwa chenga nzuri sana, lakini Yao Gomez akasema haiwezekani, wa Brazili ni sisi, lakini kwa nini Brazili awe huyu tena? Ismail Aidan Muhesa akawekwa chini, ni free kick. Anaingiza ndani Isa Rashid Isa anairudisha ndani Shafiki Batambuze, mpira utakuwaje ule? Amekwenda kuitoa nje. Isa Rashid Isa ingiza cross ndani ile, piga kona nzuri sana. Haya, ingizwa ndani kule, weka kichwa kile. Oh, Rodrigo Figueiredo alishindwa kuimaliza vema, lakini kilichezwa kichwa maridadi na safi sana na BMS Karno.
Lakini mtu wa mwisho Rodrigo naye akashindwa kumalizia, hawakuwa na bahati wote. Katikati ya dimba Kote amemtafuta Isa Rashid Isa, amenyunyuza cross fupi pale, inaingizwa na Aidan, nafasi kwa Mtibwa. Hana bahati sana Ilanfya, si mara ya kwanza kumwona katika makosa haya. Alikuwa KMC akasajiliwa na Simba akarudi KMC kwa mkopo. Hata hivyo mkataba umekwisha na hapa anacheza akiwa kama mchezaji halali kabisa. Ilanfya ameweka pembeni, ni nafasi anaijenga, lakini ni offside. Alikwishotea Ismail Aidan Mhesa. Haya, Oliveiro Yo Gomez Oliveiro, fundi wa makofi, aliikata na ikakubali, lakini vipimo vimezidi sana na haikumsumbua Faruku Shikalo. Imeinuka juu sasa. Dario Frederico da Silva Junior. Dario Frederico ameingia ndani ya box. Frederico pambanisha, lakini inakuwa ni kona. Alikaza Cassian Ponera. Alikaza Cassian Ponera, alikuwa anakwenda kuchukuliwa hivyo akakubali, ikawa mchawi mbio, lakini mguu ambao alikwenda kuweka. Oliveiro ingiza ndani, cheza kichwa kile kwa mara nyingine tena. Faruku Shikalo ilikuwa hivyo, alikwenda Karno tena kuitokea kwa kichwa vile vile ambavyo alifanya awali. Salum Mayanga bado anajitafakari. Said Hamisi Juma Ndemla amekwenda kukaza dhidi ya Mapinduzi Balama Elia. Acheza dhidi ya waajili wake wa zamani Said Hamisi Juma Ndemla hapa. James Kotei cheza na Pasco Kitenge. Oh my God, kikoi kimeitika. Mapinduzi Balama sasa kwa Ismail Aidan Mhesa. Mhesa bado anajiuliza wapi weka, anamwambia sogea huku Ilanfya, huko kwenye offside position. Alikuwa makini sana. Salum Mayanga analazimika kusimama akiuma meno. Wanatafuta jambo Mtibwa. Kameta ameingiza ndani huku, bado Mapinduzi Elia nawekwa kula nikataa, ametacha. Yes, save nzuri sana. Anawapa sababu Singida Big Stars, kwa nini mliniamini na mkaniita nikaja na nawatumikia. Imeanzishiwa chini chini huku inaunganishwa, lakini inakuwa ni goal kick. Adam Omar Adam ameonyeshwa changamoto sana na Bruno Gomes Barroso, na inakuwa ni faida kwa Mtibwa Sugar. Amewekwa chini, amechezewa foul kwenda kuwekwa chini Charles Ilanfya na Faruku Shikalo, kila mmoja kwa nafasi yake. Hans van der Pluijm amesimama kutoa maelekezo kwa msisitizo. Metacha Boniface Mnata katika ubora wake. Kameta ameingiza chini chini hapa, anaingia nayo Ismail Aidan Mhesa, lakini amekataliwa kwenda kucheza vizuri Barroso. Paul Godfrey Boxer. Mzee anasema hapakuwa na foul, endeleeni na kabumbu. Ismail Aidan Mhesa ndani ya box sasa ni Adam Omar Adam. Mapinduzi Balama pambanisha, bado nafasi kwa Mtibwa. Mtengewa mtu nyoshwa chini chini, rula ile. David Kameta taka kuifanyia jambo Mtibwa Sugar kwa Rafael Kambi mkononi, inakwenda kwa Paul Godfrey.
It's free kick, of course.
Shusha pumzi kwanza, aruhusu mwili ufungue mguu. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika.
45 za kipindi cha kwanza, mashuti ambayo yalilenga lango ni 2-2. Said Hamisi Juma Ndemla kuupata imeshindikana na amebaki chini mchezaji. Ilikuwa dangerous spray ambayo alikwenda nayo Said Hamisi Juma Ndemla na anapata kadi ya njano. Kadi ya njano imetoka, anainua mpira mrefu juu kuna imefika kwa Charles Ilanfya, imefika ni kwa Dario Federico da Silva Junior, amejitangulizia ndani ya box lakini ameshindwa kupata. Oh, kaleta cross hivyo hivyo Barroso. Huyu ni Rodrigo Figu, kifupi tu hicho alikwenda kuupata. James Kote akawa ni kama hakuugusa ule mpira, aliutuliza mwenyewe na akaicheza cross mwenyewe, kisha ikapokewa na Rodrigo Figueiredo. Hata hivyo umahiri wa Faruku Shikalo. Charles Ilanfya ataweza, ni 1v2 ndani ya box. Ilanfya Tacha Boniface Mnata amegoma tena. Wanafanya kazi nzuri sana magolikipa pande zote mbili. Mtibwa mapema wakakubali aishe. Alipambana katikati ya Paul Godfrey, katikati ya Barroso na akafanikiwa kuupeleka mpira alikotaka licha ya kuwa haukufikia lengo. Oh, Mapinduzi Balama! Adam! Adam! Oh! Naye pia ana kumbukumbu ya maajabu kupiga mipira mbali. Kona imeanzishwa chap kwa jaribio ambalo amelifanya hapa David Kameta, lakini imekuwa ni ngumu mbele ya Shafiki Batambuze. Wanaondoka kwa pasi fupi fupi namna hiyo Singida Big Stars. Hata hivyo wameanza kurusha haraka haraka. Deogratias Kanda yuko ndani ya box, Kanda ingiza cross leo. Kimo kimemhukumu mtu pale. Mabadiliko, Eliuta Mpepo, mchezaji ambaye amecheza Mbeya Kwanza msimu uliokwisha na amesajiliwa hapa sasa. Shafiki Batambuze. Singida Big Stars United ni mara yao ya kwanza wanakwenda kushiriki ligi kuu ya kandanda Tanzania baada ya kumaliza nafasi ya pili Championship, wakitambulika kama DTB. Haya ni maufundi ufundi ambao yametokea katika mchezo huu. Mpango wa picha mnato na Zakaria Mlima Dala kwenye slomo ilikuwa nzuri sana, Rodrigo hiyo akaiweka. Barroso katika wakati wake kwenye ubora wake naye kahakikisha kwamba Ilanfya hawezi. Akili dhidi ya nguvu wakati mwingine. Pepo naye akamzima hapa Deus Kaseke. Alitoka huko akaenda majuu kisha akarudi Bongo na kucheza KMC. Haya, David Kameta sasa anaingia ndani ya boksi kule, lakini kipenga kimesikika. Rafael Kambi hapana shaka ametafsiri kwamba kilichotokea ilikuwa ni foul. Alikwenda David Kameta kuwahi ule mpira, Shafiki Batambuze akaukamata mpira akamwambia baki hapa, unataka uende wapi? Kwetu huko. Isa! Oh! Metacha Boniface Mnata kwenye ubora wake. Isa Rashid Isa alipeleka jaribio zito sana kwa Metacha Boniface Mnata, lakini akawapa sababu ya uwepo wake Singida Big Stars. Isa Rashid Isa ameinua mpira ule kupambanisha ndani. Isa Rashid ni kona nyingine tena. Metacha Boniface Mnata cheza kona hii, Metacha Boniface Mnata. Isa Rashid Isa katika ubora wake pambana, akaitupia huko Metacha. Nixon Kibabage ametanguliza kwa Charles Ilanfya. Kibabage anawekewa, lakini kwa ni pasi fupi, bado nafasi kwa Mtibwa. Mwamuzi anasema vipi? Anafunika mkwaju wa penalty Rafael Kambi. Eliuta Mpepo alikuwa kwenye nafasi ya kuweza kufanya jambo kwenye box, lakini ekaeka waliokwenda kuifanya Singida Big Stars United imekwenda kuzaa mkwaju wa penalty. Charles Ilanfya ameukumbatia mpira, pengine anataka asafishe nyota, asiombe akakosa tu, na mpira aliwahi kupata. Shafiki Batambuze alikwenda kumtinga Eliuta Mpepo, ni clear penalty kwenye marejeo ya picha, hakuna namna unaweza ukasema si penalty. Yes, Ilanfya, beautiful penalty. Charles Ilanfya ana level scoreboard. Jaribu kutafuta njia, ingiza pasi, imekubali Kibabage. Oh, ametacha ile, bado amegoma. Dario anafika pale kutinga. Pascal Sejiwawa anasisitiza, alikuwa anasisitiza jambo. Hii ilikuwa ni ekaeka, si ya kitoto, si ya mchezo. Nickson Kibabage alijaribu mkwaju ule, lakini Metacha Boniface Mnata akagoma, likapelekwa na chochota jingine. Dario Federico da Silva Junior amemchukua mtu tobo moja matata sana. Dario Federico ameweka kwenye nafasi, Said Hamisi Juma Ndemla aliupata na amebaki chini. Kadi ya njano imetoka, aliwaanzia hapo Federico akamchukua mtu tobo, David Kameta akabaki pale na Mungu wake, lakini akaenda kuchezewa foul na Joseph Mkele. Alisukuma hapa Shafiki Batambuze, ikawa ni penalty. Charles Ilanfya akawa hana iana, akalazimika kuweka mpira kwenye nyavu. Penalty moja nzuri sana, penalty bomba sana. Akaenda huku Metacha Boniface Mnata, mpira ukaenda huku. Wakati huu hapakuwa tena na ubora. Hawa ni Kigoma, mashabiki ambao hawana habari na mpira bila shaka, lakini wako pembeni ya fence. Nickson Kibabage, Kibabage ana control mpira lakini anawekwa chini na Juma Abdul Mnyamani. Kadi ya njano inatembea nyingine, inaingizwa ile, weka kule. Alikuwa anajaribu kufanya vitu. Dakika 90 zimekamilika za mchezo wa kirafiki, kila mmoja akipata kile ambacho amestahili. Timu zote mbili zikiwa zimecheza vizuri, ni nzuri haswa. Ni takwimu hizi kwa dakika 90 za mchezo huu wa kirafiki siku ya leo.